Karibu katika chaneli hii ambayo unaweza kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Miongoni mwa changamoto ambao wanapata wajawazito wengi sana ni kutokwa na uchafu mweupe ukeni. Na wengi wao wamekuwa wakipata shida hizi na wanashindwa kuelewa kwamba ni ugonjwa gani ambao unawasumbua au ni hali ya kawaida katika kipindi chao cha ujauzito. Sasa leo hii nimekuandalia somo kuhusiana na kutokwa uchafu ukeni katika kipindi cha ujauzito. Haijalishi ni miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho katika kipindi chako cha ujauzito. Hali hii ya kutoka na uchafu ukeni huwa inaashiria magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika kipindi chako cha ujauzito, na ni ngumu sana kuweza kujua ni uchafu ambao unamaanisha kwamba magonjwa yanatokana na bakteria au yanatokana na fangasi katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa kabla sijaendelea na kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Yaani pia unaweza kunifuatilia Instagram kwa jina la Dr. Mwanyika ambao unaandika dr.Mwanyika, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye group langu la WhatsApp ambao unalipia shilingi 2000 kila mwezi. Sasa kutokwa na uchafu mweupe ukeni huwa unaashiria magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kupata katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa leo hii nimependa kuzungumzia kuhusiana na uchafu mweupe ambao unahusiana na fungus au uchafu ambao unaonyesha kwamba wewe una fungus. Aina hii ya uchafu ambao unaweza kutoka au magonjwa haya ya fungus huwa inatokea katika kipindi cha ujauzito mara kwa mara, na wajawazito wengi sana wanapata hali hii katika kipindi chao cha ujauzito. Inaweza kupata katika kipindi chochote kile cha ujauzito, inaweza kuwa ni miezi mitatu ya mwanzo kama nilivyosema mara ya kwanza, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Lakini hali hii ya kupata fungus katika kipindi cha ujauzito inawatokea wajawazito hususan katika miezi mitatu ya katikati ambao kitaalamu huwa tunaita ni second trimester. Fungus kitaalamu huwa tunaita ni vaginal candidiasis, lakini pia inaweza ikaitwa vagina moniliasis. Ni aina ya ugonjwa ambao unasababishwa na fungus. 50% kwenda juu huwa inasababishwa na fungus moja inaitwa Candida albicans, ndio maana inaitwa vagina candidiasis. Kwa kawaida uchafu mweupe ambao unatoka ukeni ambao unahusiana au unaelekeza kwamba hii ni fungus katika kipindi chako cha ujauzito huwa na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza kabisa, uchafu huu ambao unatoka ambao unaonyesha kwamba wewe una fungus huwa hauna harufu yoyote katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo utakuta unatoka na uchafu mweupe, wakati mwingine unaweza kuwa ni uchafu mzito sana katika kipindi chako cha ujauzito ambao unatoka ukeni na unakuwa hauna harufu yoyote. Lakini pia dalili nyingine unaweza kuwa ni uchafu ambao unatoka lakini pia unapata mwasho. Unakuta mwanamke anajikuna sana kwenye mashavu yake ya ukeni. Inaweza kuwa na mashavu ya ndani au mashavu makubwa ya nje. Lakini pia mjamzito anaweza kawa anapata maumivu. Sana sana anapata maumivu kama unaungua hivi, kama moto unawaka, hususan unaposhiriki tendo la ndoa, lakini pia hata unapoenda kupata haja ndogo unaweza kupata maumivu haya ambayo yatakuwa yanakuletea changamoto. Lakini dalili nyingine utakuta mjamzito anapata maumivu kama kuna kidonda hivi, anakuwa anakuna na mwisho wa siku uke wake unakuwa na rangi, unabadilika rangi, unakuwa na rangi nyekundu. Lakini pia mashavu yanaweza kavimba kabisa kwa sababu ya kujikuna sana. Na tukumbuke kwamba hali hii ya fungus katika kipindi cha ujauzito, kuna baadhi yao wanaweza kana anatoka tu na uchafu lakini hapati mwasho na hakuna dalili nyingine ukiachana na huu uchafu ambao unatoka ambao unakuwa ni mweupe. Na mara nyingi unakuwa kama chizi au unasema kwamba unakuwa kama maziwa fulani ya mgando ambao unatoka. Lakini kuna wengine unaweza kutoka wa hali nyepesi. Endapo kama uchafu huu unatoka na unakuwa na harufu labda ya shombo samaki au harufu mbalimbali ambazo ni harufu mbaya, basi hii haimaanishi kwamba ni fungus. Inaweza kawa inamaanisha magonjwa mengine ya bakteria, kwa mfano kama bacteria vaginosis ambayo pia huwa inakuwa na harufu kama shombo ya samaki. Sasa kuna swali ambao wengi wanajiuliza kwamba kwa nini wajawazito wengi wanapata sana fungus katika kipindi chao cha ujauzito ukilinganisha na wanawake ambao hawana ujauzito. Hali hii inaonyesha kwamba kati ya wanawake 100 basi wanawake 10 mpaka wanawake 75 huwa wanapata fungus katika kipindi chao cha ujauzito, na wengi wao inatokea katika miezi mitatu ya katikati ambayo tunaita kitaalamu second trimester. Kwa nini hali hii huwa inabadilika? Tunasema kwamba kule ukeni kwa mjamzito huwa kunakuwa na bakteria ambayo tunaita lactobacillus. Hawa bakteria wao ni kama walinzi. Wao ni kama walinzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna bakteria mwingine atakayevamia katika yale mazingira. Lakini pia huyu fungus ambaye anaitwa Candida albicans au Candida species, hawa ni mojawapo ya fungus ambao tunaita ni normal flora, wanaweza kukaa kwa mtu bila kuleta changamoto yoyote. Hasa endapo kama kutakuwa kumeharibiwa uwiano kati ya hawa bakteria ambao tunaita ni lactobacillus, lakini pia na hawa fungus ambao pia huwa wanakuwa kama normal flora kwa kiwango fulani katika kipindi chako cha maisha hapa duniani, kwamba tunasema kwamba hawa fungus wao wanaweza kuishi na wewe bila kuleta athari zozote. Endapo wakizidi huwa inaleta shida katika kipindi chako cha ujauzito. Hasa mabadiliko makubwa ya homoni, ongezeko la homoni ya progesterone na ongezeko la homoni ya estrogen katika kipindi cha ujauzito ndio Ambayo inaweza kuharibu mpangilio huu au uwiano kati ya bakteria hawa lakini pia na huyu fungus. Mwisho wa siku hawa bakteria wakawa wamepungua na mwisho wa siku fungus wakaanza kukua zaidi. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea au vikakuhatarisha wewe kama mjamzito kuweza kupata fungus katika kipindi chako cha ujauzito. Sababu ya kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba ujauzito kutokana na mabadiliko ya homoni ya progesterone lakini pia na estrogen. Kwa sababu ya ongezeko ya hii homoni huwa linaharibu ile uwiano kati ya bakteria huyu ambayo ni Lactobacillus lakini pia na huyu fungus ambaye inaitwa Candida au Candida species. Lakini pia sababu nyingine inaweza kawa kwa mfano mtu ambaye anakuwa anatumia dawa za kuua vijidudu tunaita antibiotic mara kwa mara, huwa zina mtindo wa kuua hawa Lactobacillus na mwisho wa siku wanakuwa wamepotea au wanapungua. Wanapokuwa wamepungua, mwisho wa siku fungus anaweza kuwa zaidi na kuweza kuletea athari, ingawa kama bakteria wakiwepo ambao ni walinzi, basi fungus huwa wanashindwa kuweza kuendelea kukua kwa sababu ya ile asidi ambayo inakuwepo. Mara nyingi unasema kwamba asidi ambayo ipo ukeni huwa ina range kuanzia 3.5 au 4 mpaka 4.5. Lakini pH huwa inakuwa inaongezeka pale ambapo bakteria hawa wanakuwa wamepungua na mwisho wa siku inakuwa 4.5 na zaidi, na mwisho wa siku fungus anaweza kakua ambayo tunaita ni Candida species. Sasa matumizi ya antibiotic yanaweza kaua wale bakteria au matumizi ya dawa za kuua vijidudu mara kwa mara au utumiaji wa dawa za kuua vijidudu ovyo unaweza kuua wale bakteria na mwisho wa siku fungus wakakua zaidi. Lakini pia matumizi ya dawa ambazo zinapunguza kinga, kwa mfano corticosteroid, pia inaweza kawa changamoto ikakupelekea wewe ukapata fungus ukeni. Lakini pia kwa wale ambao wana kisukari, mwisho wa siku kinashusha kinga, na wale wenye magonjwa ambayo yanashusha kinga kwa mfano kama HIV, yanaweza kapelekea au yakaongeza changamoto ya wewe kuweza kupata fungus katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa ufanye nini ili uweze kupunguza au kuzuia uwezekano wa kupata fungus? Jambo la kwanza kabisa, unataka kuhakikisha kwamba unavaa chupi ambazo zimetengenezwa na material ya pamba au cotton, kwa sababu zile huwa zinaweza zikaruhusu hewa kupita ukilinganisha na chupi ambazo zimetengenezwa na material ya nylon. Lakini pia unataka kuhakikisha kwamba chupi zako unazovaa zisiwe zinabana sana, ili kuruhusu hewa iweze kuingia na kuhakikisha kwamba mazingira yale yanakuwa hayana joto na yanakosa hewa katika maeneo yako ya uke. Lakini pia chupi zako unapozifua hakikisha kwamba unabadilisha chupi angalau hata mara mbili kwa siku, lakini pia unazianika kwenye jua. Jambo lingine unataka kuhakikisha kwamba unakuwa msafi, na unapojisafisha wakati umeenda kutoa haja ndogo, ujisafishe kuanzia mbele kwenda. Lakini pia unahakikisha kwamba kama ulikuwa na kisukari, basi unatumia dawa na kuweza kuhakikisha kwamba sukari yako inadhibitiwa vizuri, ili kuhakikisha kwamba ile kinga inakuwa vizuri. Jambo la mwisho kabisa ni matibabu. Matibabu ya fungus mara nyingi yanahitaji dawa, na tunasema kwamba fungus yenyewe ni rare sana kuweza kusafirishwa kutoka kwa mume kwenda kwa mke. Kwa mfano kama wewe mke wako ni mjamzito na fungus, mwanaume si rahisi sana kuweza kuisambaza. Lakini unahitaji kupata matibabu, na dawa ambazo tunashauri ni dawa ambazo ni topical, tunasema kwamba za kuweka ukeni au za kupaka ukeni, na sio dawa za kunywa, kwa sababu dawa za kunywa huwa zinaleta athari kwa mtoto aliyoko tumboni. Kama utakuwa na swali au kama unahitaji matibabu hayo, unaweza ukanitafuta kwenye grupu langu la WhatsApp na nitakuandikia dawa hizo. Lakini kumbuka WhatsApp unalipia wala sio free. Kwa hiyo utalipia shilingi 2000 yako, lakini pia itakuwa rahisi kuweza kukusikiliza na kuweza kutibu changamoto yako.